Kuna hii hapa interview ambayo Master Jay ameifanya na Zamaradi TV, lakini kitu ambacho anakizungumzia hapa ni kwamba sasa hivi wasanii wamekuwa na tenda ya kuwapa producers magari au vipi bana, kama Crown au vipi. So anazungumza kwamba msanii unampa producer gari ya milioni 12 ama 15 wakati wewe umekuja na gari ya milioni 80, au sio? So anachokizungumza hapa kwamba kama unataka kumpa gari producer basi mpe gari ya milioni 80 kwenda mbele, sio Crown. Crown sio gari. Kwa hiyo anawaambia wasanii waache dharau au vipi bana. So msikie hapa anachokizungumza, alafu nitakuja kukusomea comment.
Hiyo hapo. Akiona unalalamika sana, mwanangu, happy birthday, funguo, happy birthday, happy birthday, samahani for my language, happy birthday ma. Acheni kuwafanyia hivyo maproducer. Na nikisikia tena msanii anampa happy birthday gari producer ya chini ya milioni 80, naomba hii naiomba hiyo hapo, nitawakumbusha. Kama unataka kumpa producer gari, mpe gari ya milioni 80 kwenda mbele. Kwani unampa kigari cha milioni 12? Crown ni gari.
Okay, hicho ndicho ambacho amekizungumza huyu. Anasema bro, unadharau sana, eti Crown ni gari. Da, kwani maproducer hamlipwi? Mnawarekodia bure? Hizo ni zawadi tu, akitaka chukua, hutaki acha. Hiyo ni zawadi tu, au sio? Huyu anasema yeye ya milioni 80 iko wapi? Huyu anasema kikubwa yote yanatumia fuel, punguza dharau bro. Crown si gari, ni nini sasa? Toroli. Okay, huyu anasema nilikuwa na mpango wa kununua Crown nimegaili. Okay, huyu anasema fact, angalia maproducer wa mbele alafu fananisha na maproducer wa bongo kwa maisha. Huyu anasema sasa wamiliki wa Crown watajiunga rasmi na kundi la IST. Umejua kuwazalilisha sana, Crown sio gari, ni usafiri kuanzia hapa, au sio bwana? Okay, huyu anasema kuna muda ni vyema kukaa kimya uonekane basi hata una hekima. When you open your mouth you tell the world who you are. Na matusi linaongea tu, au sio? Huyu anasema wabongo wagumu kuelewa na ubishi basi ka. Huyu anasema okay. Huyu anasema huyu jamaa anawajaza sana maproducer. Hivi yeye aliwahi kupewa nini wakati ana produce ngoma? Ana mafanikio gani na hii industry, au anatupigia kelele tu? Azungumze kuhusu yeye na mafanikio yake katika hii sanaa, alafu tuanzie hapo kumfananisha na hao wanaopewa Crown takataka. Okay. Huyu anasema kwani huwa hamlipu mkifanya kazi? Okay, yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema sasa simfanye kikao muwe na chama chenu ili kutoa msimamo wa biashara yenu. Huyu anasema fact. Huyu anasema yeye si producer pia, alipewa ipi? Okay, huyu anasema Master Jay anakoelekea huo ni wivu. Mbona kipindi chao wao maproducer ndo walikuwa wanapiga hela nyingi kuliko wasanii na walikaa kimya tu. Sasa hivi wasanii wanapata hela kuliko maproducer. Kwa nini wao wasikubaliane tu na hayo mabadiliko ya industry? Kamtagi hapa Master Jay. Huyu anasema ni kama kazi kibuma, warudishe hela. Okay, huyu anasema real kabisa, ukweli ulio mchungu. Okay, huyu anasema ya hapo amekosea sana kudharau gari inayothaminiwa na wengine. Atapigwa kofi na Mungu. Huyu anasema kwani hizo ngoma wanafanya bure studio? Okay, huyu anasema ana wivu. Huyu anasema kibao kimewageukia maproducer. Huyu anasema kumbe Crown ni boda. Huyu anasema ni toyo kumbe na hamsemi. Okay, huyu anasema wewe ulipewa gari gani na wasanii? Huyu anasema unajipagazia zawadi MJ, hiyo nyingine si ununue. Okay. Huyu anasema du, Crown sio gari. Huyu anasema roho mbaya wewe mzee. Okay, huyu anasema aje nimpe hiyo milioni 12 akaniagizie hiyo Crown, au sio? Huyu anasema wewe mkaka na kupendaga tu, au vipi bwana? Huyu anasema Master Jay, okay, sawa. Who this guy? Okay, huyu anasema no fact.
Je, kama anaingiza 1B, the fact aseme wapewe heshima tu wasipange hela. Ni moja kati ya clip ambayo inatembea sana kwenye mitandao ya kijamii, comment zimekuwa kibao, lakini hicho ndicho ambacho Master Jay amekizungumza kwamba wasanii waache dharau. Unakuja na gari ya milioni 80 kwa msanii kurekodi ngoma, alafu yeye unampatia clown ya milioni 12 mpaka 15. So hizo ni dharau. Na amewachana pia producers hapa kwamba kama hawajitambui hivi, msanii anakuja na kupa zawadi ya birthday eti kakuletea clown wakati umetengeneza ngoma ambayo yeye inampa fedha nyingi na anakuja nje anapaki gari ya milioni 80. Wewe mtazamo wako ni upi kwa hiki ambacho Master Jay amekizungumza hapa? Tuambie kwenye comment. Hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.